Kuna hawapati hasara.
Eh?
Hasara na mfanyabiashara ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Hakuna mfanyabiashara anawekeza sehemu akaendelea kupata hasara zaidi ya miaka 7 na bado kang'ang'ania jambo hilo hilo.
Mm.
Sio kweli.
Okay.
Hakuna mfanyabiashara anawekeza kwenye jambo ikapita miaka 7, miaka 10, yuko hapo hapo anang'ang'ania, na akitoka nje anasema napata hasara, napata hasara, si uache?
Yani amewekeza kwenye hasara.
Yani wewe umeweka bilioni 20 kwenye hasara na wewe unaendelea kupata hasara tu. 20 billion.
Ndio.
Sio kweli. Sawa? Kama ungekuwa unapata hasara leo hii wote ungekuwa hawapo.
Mm.
Moja kati ya magazeti ya mtandaoni nilosoma wakati Mohamed Dewji anahojiwa, alisema nimewekeza, nimenunua. That was clear, nimenunua klabu ambayo ina mashabiki kati ya 35,000 mpaka 40.
Mm.
Kwangu mimi this is business. Huyo ni mfanyabiashara. Amefanya research, anasema hao wako 40 million. Mimi nanunua hii timu kwa sababu nao nataka hii population. Sawa?
Mm.
Nitawekeza huku na nitapata return huko. Vinginevyo Mohamed ana makampuni mengi, ameajiri watu zaidi ya 30,000.
Mm.
Sio? Kwa nini asikae huko? Akaendelea. Kwani Mohamed tunamjua leo? Mohamed alikuwa anafanya kazi, alikuwa kwenye Singida United. Singida haikuwa inaitwa sio Singida United. Singida, timu ya Singida wakati akiwa
Mm.
Hiyo hiyo.
mbunge.
Akaja African Lyon pia
Sawa?
Hiyo hiyo hiyo.
hapo.
Akanunua akawa na timu yake African Lyon ya kwake.
Jina lilikuwa hivyo hivyo Singida United.
Singida United.
Yeah.
Akaja African Lyon. Hizo zote hizo alipata hasara, ndio maana aliachana nazo mapema tu, kwa sababu hazina watu, hazina population. Tangu Mohamed alipotumbukia Simba nafikiri 93 walipocheza, no, sio 93, 2003.
Finali 2003 walivomtoa Zamalek.
2003 Zamalek. Alikuwa mmoja kati ya wadhamini.
Yeah.
Kulikuwa na benki, kulikuwa na MATL ambao ndo alikuwa yeye, na kulikuwa Simba, yes, kampuni ya simenti,
Kulikuwa na kampuni ya simenti
Ya sabuni.
kulikuwa, yes, kulikuwa na makampuni kadha wa kadha. Sawa. Tangu baada ya pale Mohamed aliendelea kupambana ili kuingia Simba. Ana asilimia 49, ndio maana hata akisema akitokaga akasema mwaka jana alitoka akasema kwamba wakati wanaendelea kwenye mechi akasema kwamba nimenunua hii club, nimenunua miaka 5 sijui iliyopita.
Mm.
na kuna interview ile ambayo alifanya na kuna podcaster mmoja nadhani wa Dubai ile
Yep.
Yeah. Ndio hiyo hiyo.
alizungumza kwamba
Yeah.
Ushanielewa eh?
Yeah, yeah.
Maana yake nini? Maana yake kwamba amewekeza na anajua kuna kitu anapata, kwa sababu huyu ni mzalishaji mkubwa wa bidhaa tofauti tofauti, na tunaona baadhi ya bidhaa zake zikiwa zinatangazwa kwenye kwa wachezaji wa Simba, kwenye jezi, sijui kwenye video zinaonekana.
Mm. Mm. Kwenye
Hizi ukitaka kusema hazimpi, hazigenerate kitu chochote, hizo bidhaa zenyewe zinalipiwa na mkataba pia. Unajua kuna wakati pia nasemaga kwamba naposikia Mohamed ametoa hela, Mohamed ametoa hela, wewe unajiuliza hawa viongozi wa Simba wanatuambia kitu gani?
mm.
Kwa sababu it's not Mohamed ametoa hela,